Inabidi asafiri kuelekea Singapore. Kwa mara ya kwanza anapanda ndege. Mi wale Wahindi nimekaa nao muda mrefu. Wengine nafahamiana nao kabisa, akina Salman Khan, Shahrukh Khan, si nani hao. Yaani mimi nikiongea nao wanajua kabisa huyu ninaongea naye Juma Khan. Mimi sidhani kama unaweza kumhoji DJ wote hapa akamwambia Salman Khan na namba yake, isipokuwa mimi.
Yes, hapa ni Q exclusive ya QTV Tanzania. Nimetoka Morocco mpaka kuja Mbagala kumtafuta mzee wangu mwamba, mwamba sana.
Mimi hapa ndo mwamba mwenyewe. Naitwa Juma Khan au Chikongwe.
Juma Khan au Chikongwe. Mambo yanaendaje, harakati zinaendaje?
Nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Wakati changamoto nyingi lakini nashukuru.
Mwamba sana. Kwenye game ya utafsiriji wa movie kuna nembo yako ama kuna kitu chako ambacho umekiweka cha pekee yako, mashabiki wengi na watu wengi wanafuatilia movie haswa za Kihindi, kwa sababu tumeona unatafsiri sana movie za Kihindi, umekuwa kuna nembo yako. Ni kwa nini umeamua ama kujitofautisha na wengine?
Kwanza picha za Kihindi ndo picha ambazo nazipenda, alafu sio kuzipenda tu. Mimi Kihindi nakielewa vizuri. Kwa hiyo ndo maana nikasema nisichanganye na lugha zingine ili watu waniamini zaidi.
Unafanya movie za Kihindi tu.
Mimi nafahamu movie za Kihindi tu.
Unahisi ni kwa sababu yani Kihindi kwa kuwa unakijua sana. Tumeona madiji sasa hivi mmekuwa ni wengi sana na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye upande wa utafsiriji wa movie. Haswa kwa upande hizi movie za kizungu hizi za Kihindi. Kuna namna watu wanaona kama mbona kama mnatupiga, unaweza kinachongelea chengine ukatafsiri chengine.
Hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Unajua saa hizi kuna watafsiri wengi, lakini watu ambao wananifuatilia mimi wanajua mimi ni Muhindi kasoro rangi. So unaelewa? Yaani wananielewa na wananiamini. Sasa wengine siwezi kuwazungumzia kwa sababu unajua hata wewe ukiamua kutafsiri picha utatafsiri kwa kuielewa tu. Si unaelewa? Umetafsirije, umfanyaje utajua mwenyewe. Lakini mimi ndo maana nimeganda kwenye picha za Kihindi kwa sababu picha za Kihindi kwanza nazijua, nawaelewa, nawapenda Wahindi, na mimi siku ikipita bila kumuona Muhindi nasikitika, au kusikiza nyimbo ya Kihindi. Umeona? Kwa hiyo maisha yangu mimi yote yako kwa Wahindi na ndio maana nawaelewa vizuri na wajua.
Kwa mara ya kwanza unatafsiri movie yako ya kwanza ilikuwaje? Nataka kufahamu ile moment ambayo ulipata kwa mara ya kwanza unatafsiri movie ya kwanza.
Mimi picha nilianza kutafsiri mwaka 98. Niko darasa 6. Mimi nimeanza kutafsiri picha niko shule ya msingi kabla sijaenda sekondari. Lakini hizi kuingiza kwenye sauti ilikuwa mwaka 2004 na 5 ile. Na picha ya kwanza ilikuwa ni Koi Mil Gaya, klishi ya kwanza ndio ilikuwa nimeitafsiri. Na ile picha nitafsiri mara mbili. Nimpa bosi wa kwanza akaikataa, kampa bosi wa pili akanambia hii ndio yenyewe. Umeona? Baada ya pale ndo hapa hakuna mtu ambaye amenifikia hadi sasa hivi. Ndio maana unakuta mimi bado naishi.
Kwenye upande wa utafsiriji wa movie, kama nilivyosema mwanzo, madiji sasa hivi mmekuwa wengi sana. Haswa kwa upande wa Arusha wamekuwa wanatokea madiji wengi sana. Ni kwamba kazi ya sasa hivi inalipa sana ama namna gani?
Kazi inalipa, inatusaidia maisha yanaenda, lakini sio vile ambavyo sisi tunategemea. Ndio maana tunapambana nayo ili itulipe vizuri zaidi tunavyotaka. Lakini saizi kwa sababu ya hii kazi tunaishi, ila ina changamoto nyingi, lakini tunaishi kwa ajili ya hii kazi.
Sasa hivi tumeona movie za Kihindi, soko la movie za Kihindi limeingia kwa kasi kubwa sana, ambapo tumeona kuna kwenye vibanda vingi sana tunaona kuna series nyingi sana za Kihindi. Lakini kwa kweli Juma Khan, tangu nianze kukufuatilia nimeona hujatafsiri sana series, unatafsiri sana single movie. Nataka nifahamu ni kwa nini umeamua kutafsiri single movie zaidi na sio series.
Single zina kazi ngumu, kwa sababu kuikagua single inabidi lazima umalize masaa yote. Kama ni masaa matatu inabidi ufike masaa matatu, kama mawili inabidi ufike.
Lakini kingine pia, kwa sababu hizi single zina lugha nyingi. Unajua ukimwambia mtu Muhindi, sio kila Muhindi unaweza kuongelesha Kihindi akaelewa. Mimi na Wahindi wengi ambao naishi nao, lakini ukimuongelesha lugha fulani haelewi. Kuna Hindi, Urdu, Tamili, Telugu, Malayalam, Kannada, Bhojpuri, Punjabi. Umeona? Zote hizo ni lugha za Kihindi. Na ukiwasikia unajua unaongea Kihindi, lakini huwezi kuelewa. Umeona? Sasa hawa watafsiri wengi hawaelewi hizi lugha. Umeona? Wakaegemea kwenye hizi picha hizi za series hizi. Kwa sababu series zinaongea lugha hii moja, ni Hindi peke yake. Na Hindi peke yake ukidownload unapata subtitle. Zile zingine unaweza ukakosa kabisa subtitle. Unaanzaje sasa? Sasa mimi wale Wahindi nimekaa nao muda mrefu. Wengine nafahamiana nao kabisa, akina Salman Khan, Shahrukh Khan, si nani hao. Yaani mimi nikiongea nao wanajua kabisa huyu ninaongea naye Juma Khan. Mimi sidhani kama unaweza kumhoji DJ wote hapa akamwambia Salman Khan na namba yake, isipokuwa mimi.
Unaona namba ya Salman Khan.
Na namba zote za wasanii hadi Aishwarya Rai.
Hizo namba hizo umezipataje?
Namba yake ninayo. Kwa sababu naongea nao.
Yaani nataka kufahamu kuongea nao, umeongea nao kivipi? Ulisha kukutana nao ama kupitia mtandao wa kijamii?
Mimi sijawahi kukutana nao, lakini kwenye mawasiliano kama hivi kwenye mitandao ya kijamii unamwambia bwana, mimi naitwa fulani na kaa sehemu fulani, lakini mimi ndo shabiki wako mkubwa. Umeona? Kwa mfano Aishwarya Rai ni kama mimi mwanangu mwenyewe nimemzaa, nimempa jina lako. Siku moja ikitokea safari ukaja Dar es Salaam, njoo muone mwanangu. Ila nataka namba za fulani. Ananipa. Kwa hiyo nawasiliana nao vizuri tu. Sunil Shetty, su Shahrukh Khan, su ananiambia kabisa picha yangu mpya inakuja hivi mwezi wa ngapi, si nini. Kwa hiyo ratiba zao zote mimi ninazijua. Hawa wengine wote hawajui ratiba.
Kwa hiyo ni washikaji zako.
Kifupi yani wote ni ndugu zangu, sio washikaji.
Mimi nataka nifahamu elimu ya Kihindi ama Kihindi ulijifunzia wapi? Yaani ilikuwaje mpaka ukaja kukifahamu Kihindi?
Mimi nilipoanza kutafsiri picha, kiukweli nilikuwa sijui Kihindi. Nilikuwa najua maneno machache, nei, tike, si nini hayo ya chache chache kidogo. Nikaenda sehemu inaitwa Masasi huko, nikapata Muhindi. Kanifundisha fundisha. Baadaye nilipokuja Dar nikapata Muhindi. Naye ndo nikapata pale lugha yote. Kwa hiyo mimi lugha ya Kihindi hainichengi.
Kwa hiyo hujaenda darasani ukakaa ukasoma, ila ni mtu tu alikuwa anakufundisha.
Hakuna darasa nafundisha Kihindi. Yaani uliza mashule yote hawafundishi Kihindi. Lakini mimi Kihindi nakijua, afu ni Mswahili. Mpaka watu wana unajua mimi kabla hizi media zijaja kunioji, walikuwa wanajua mimi Muhindi. Lakini mimi ni Mswahili tena Makonde kabisa. Lakini Kihindi nakijua kuliko Wahindi wenyewe.
Kwa hiyo ni Mswahili, ni Makonde kabisa, ndani kabisa.
Pure. Bila chenga.
Nataka nifahamu moja kati ya madj ambao walikuwa wanafanya poa sana, alikuwa kuna Rufufu ambao walikuwa miaka hiyo mpaka sasa hivi bado ndio kina wana DJ Mark. Tumeona Rufufu sasa hivi hayupo, lakini movie zake bado zipo. Tumeona kama yani zipo zinaishi, kuna watu wana pengine zina, yani inachukuliwa movie HD inaingizwa tu sauti yake inaendelea kuishi. Kwako wewe ipo vipi? Unaliangalia vipi hilo swala la movie zako kuendelea kuishi kwa kipindi kirefu sana?
Ili movie zako ziishi, kwa sababu unajua nchi yetu ina watafsiri wengi sasa hivi. Hasa Dar es Salaam. Ukizungumza watafsiri wote naamini wengi wako Dar es Salaam. Lakini mimi toka nilipokuja Dar es Salaam hadi leo hakuna mtu ambaye amewahi kutafsiri picha kama mimi ya Kihindi. Labda hizo zingine siwasemei, ila nasema mimi kama mimi. Na hakuna mtu unaweza kumpa namba yako ambayo wewe umemzidi Khan. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Najua ninachokifanya. Ina maana mimi nikiamka najua nifanye nini ili mradi mtu wangu unaompelekea hii picha haifly. Kwa hiyo ndio maana naishi hivyo. Changamoto za huko kupishana ni kawaida tu. Lakini naamini mimi ndio kila kitu kwenye picha za Kihindi.
Sijajua hizo zingine kwa sababu sijawahi kuzitafsiri na wala sizihitaji.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tukiangalia movie za Kihindi ambazo zimetafsiriwa, kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatuchanganya sana. Unasikia kwamba kimfano Krish anaweza kuongea Kiswahili kwa muda wa dakika 30. Unajifikiria kwa zikifika dakika 30 zikisha hawezi kuongea tena ama inakuwaje? Ama mlikuwa mnatupiga?
Yaani wale wanajifunza pale Kiswahili. Unajua sehemu mbalimbali kule kuna vyuo vinafundisha lugha zote. Kwa sababu nchi yetu hii Kiswahili kwa takwimu ambazo nimepewa na meneja wangu ni lugha ya 7 duniani. Kwa hiyo ina maana katika orodha lugha wewe usiziache, kwa sababu kuna sehemu huwezi kupata kazi bila kujua lugha nyingi. Si unaelewa? Kwa hiyo wale pia wanajifunza lugha zingine. So umeona hata Sanjay Dutt amekuja hapa da. Mimi nilinyimwa tu hiyo company ya kukutana naye. Wakati mimi nilikuwa muhimu na mimi ndo nilikuwa naongea na Sanju baba mwenyewe. Lakini alivyokuja huku mimi nikanyimwa tu fursa ya kukutana naye. Nimeona kwenye interview televisheni anaondoka.
Yaani umenyuma vipi, ilikuwaje mpaka wakakunyima?
Sijapigiwa simu kwamba Sanju baba anakuja.
Sasa Juma, ulitaka wakupigie simu ndo akwambie kwamba wewe yani kama nani hasa mpaka wakupigie simu akwambie Sanji anakuja
Wewe umekuja kama nani?
kama mwandishi wa habari?
Na yeye alikuwa lazima nipigiwe simu na watu ambao wanajua kabisa mimi umuhimu wangu. Na mimi kazi nilifanya kuwatangazia wale picha zao ni kubwa sana. Ina maana picha zao za Kihindi zinauza huko kwa sababu yangu. Hiyo tuendelee turudi nyuma. Hakuna mtu anaweza kupinga hilo. Ukimuuliza DJ wote, ukimuuliza mtu wote, enda kama mtu wa Uswahilini wote anijui mimi. Ananijua popote unapoenda, kijiji chochote dunia, yani hapa Tanzania nzima wanajua Juma Khan ni nani. Kwa hiyo nilifanya kazi kubwa sana kwa watangaza wale. Umeona? Ndio maana yule bwana alichofanya makosa bila kunishirikisha mimi. Niliumia sana. Nikamwambia meneja yangu, hii nafasi tumeikosa lakini sio haina shida. Naamini watakuja wengine tu. Lazima watatutafuta. Kupitia hizi interviews tunazofanya, tunawaambia ukweli kwamba kuna mtu ambaye ndio mwanzilishi wa hizi picha. Kutafsiriwa Kihindi mpaka wale wanajua kama zinatafsiriwa ni sisi. Achilia mbali media zote zinazorusha hizo, sio zinatafsiriwa kwa Kiswahili, lakini hawezi kufika kwangu. Kwa sababu mimi ndo nimeanza na mimi hizi picha nimeanza kutabikia nazo kuzitafuta. Mimi nilikuwa naagiza picha kutoka India kwenyewe. Au naagiza kutoka India. So wana download tu. Mimi nimeanza kuagiza kutoka India kwenyewe. Si umeelewa? Sasa kwa nini wale wasinijue mimi muhimu kiasi gani? Lakini ukifika huku watu wanaona kawaida tu.
Kuna namna nyinyi madiji ambao mtafsiri movie mmekuwa mnachukuliwa poa sana. Hata yani kuchukuliwa poa mimi kwamba pengine viongozi wa tasnia husika haswa wa Bongo Movie pengine walibidi wafahamu uwepo wenu, BASATA wafahamu. Hiyo ipo vipi?
Kwenye swala hilo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu na meneja yangu ndo anafuatilia hizo mambo ya BASATA. Nikipata muda hapa mmoja dakika ataweza kuelezea vizuri. Kwa sababu mimi siwezi kuelezea chochote kwa sababu sijui chochote. Mimi nimpa yeye kila kitu. Namwambia hizi mambo ya kiserikali utajua wewe.
Huwezi kuongelea kitu chochote. Ni kwamba nyinyi madj, nataka nifahamu mnatambulika na serikali ama tu ni madj ambao kama wa mtaani?
Ndio maana nakwambia kuhusu hilo mimi siwezi kucomment chochote. Kwa sababu kuna mtu huyu ni meneja yangu ndo mwenyekiti wa watafsiri wote wa library na video show. Yeye ndo anakaa huko BASATA, si COSOTA, si bodi ya filamu. Kwa hiyo ukimoja angalau dakika 5 anaweza akakupa mrejesho mzuri kabisa. Mimi sijui chochote. Mimi natafsiri picha tu.
Hivi nataka nifahamu, ushawahi kupanda ndege?
Hapa.
The way kile kipande cha kupanda ndege ulipokuwa unakitafsiri kimezua vitu vingi sana mpaka
Hii ilikuwa idea tu. Ile kwenye picha na tafsiri picha, umeona ikatokea.
hebu pigie kidogo.
Niwapigie kidogo ili waamini ndo mimi uongo.
Inabidi asafiri kuelekea Singapore. Kwa mara ya kwanza anapanda ndege. Wewe tu hata daladala hujapanda, je pipa. Usifanye mchezo.
Kipande hicho kilienda sana viral, especially kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe baada ya kuona vitu kama hivyo, kazi zako zinaenda sana, watu wanazipenda, ulijisikiaje?
Yaani mpaka unanifuata hapa tunaongea hivi ni vitu muhimu sana. Hivi vipande mwamba huyu hapa, vitu ndo vimeniongeza hivyo. Na naamini naishi vizuri kwa ajili ya hivyo vitu. Kwa sababu bila hivyo, ile kwa mara kwanza napanda ndege, hii mwamba ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi niishi. Unajua naishi saizi kwa sababu hiyo.
Madili yamekuwa mengi, pesa zinaongezeka,
Mengi sana. Nashukuru Mungu at least. So kivile ninavyotaka, lakini at least tunaishi.
pengine tutarajie msemo mpya.
Msemo mpya unakuja kwa sababu misemo inakaa baada ya miezi mingapi mingapi, mwaka labda unaleta mwingine. Na msemo mwingine kiutoa utatambaa vile vile, utasikia tu.
DJ Maki, DJ Juma Khan, kwa kumalizia nataka uniambie ama unitajie movie tatu za Kihindi ambazo unahisi ulitafsiri ukasema hapa nilifanya kazi.
Kwanza Koi Mil Gaya, klishi ya kwanza ilinitoa. Baadaye nikaja na Zadkan. Klishi ya kwanza ilikuwa ni Alitiki. Zote klishi ni za Alitiki, Hrithik Roshan. Baadaye ikaja Zadkan ya Akshay Kumar na Sunil Shetty, Mama Chaudhry na Shilpa Shetty. Baadaye ikaja Gutan ya Alvin Vite, hiyo ya Ramsey. Ramsey director alikuwa na mtu Ramsey. Hizo ni picha ambazo mimi siwezi kuzisahau. Lakini picha ambayo ilinitoa nguvu ilikuwa ni Shaktiman ya Ajay. Ai, picha sitaki hata kuiona.
Kwa nini?
Ngumu sana.
Ulitumia muda gani mpaka kuja kuikamilisha?
Niliipeleka tu hivyo hivyo ilimradi.
Yaani ulipiga piga tu. Yaani inakuwaje mpaka movie inakuwa ngumu kiwango hicho mpaka una jamani. Ni kwamba lugha inayotumika ilikuwa imetumika ngumu sana ama?
Hapana, lugha ilikuwa hiyo unaelewa. Lakini muda mwingine inabidi lugha urahisishe ili watu wote waelewe. Sio unaelewa? Sasa kila nikirahisisha irahisishiki. Kwa hiyo nikaipiga kawaida tu. Na nyingine ambayo ilinisumbua zaidi ni Hello Brother ya Salman Khan na Arbaaz. Halo kaka. Halo kaka, mbona rahisi? Lakini nilipata tabu mpaka nimemaliza. Nikasema bwana, hizi picha ziende tu. Na sitaki hata leo ukiniambia nirudie, sitaki hata kurudia.
Kwa sababu zimekupa ugumu.
Zimenipa ugumu na naziweka kwenye faili yangu kwamba hizi ndio picha ambazo mimi ukiniuliza na kutajia hizo picha mbili ni ngumu, picha ambayo nilifanikiwa ni hizi.
Picha ipi ambayo ilikupa mafanikio zaidi?
Niko imelikea.
Ndio ambayo ilikupa mafanikio makubwa sana.
Kwa sababu kwanza watu wote walinijua Tanzania nzima na Afrika Mashariki wanakuongea lugha ya Kiswahili. Hiyo ndio picha ambayo ilinitangaza mimi zaidi sana. Naishukuru sana. Lakini ile picha mimi sikuwahi kuipenda. Kuna msichana alikuwa nakaa naye, mke wangu, akanambia picha ninayo tu ya kawaida hivi, haijatafsiriwa. Sasa siku yeye hana kazi, akaangalia, akaniambia picha mbona nzuri. Jadu, jadu. Nikaja jadu mchawi, picha ya kichawi. Nikaiacha muda mrefu. Siku nikasema ngoja niangalie, nikaiangalia, nzuri. Ndio nikaipiga hiyo, ndo nikaenda sokoni.
Kwenda mjini.
Yaani watu walinijua kupitia hiyo picha.
Ndio kumfahamu Juma Khan au Chikongwe Mwamba.
Mwenyewe.
Basi mtazamaji wa QTV Tanzania, hii ilikuwa ni Q exclusive ya Juma Khan ama Chikongwe Mwamba. Nimeamua nitoke huko, sija kupanda ndege, ila nimekuja Dar es Salaam mpaka Mbagala kuja kukutana na Mwamba. Tumepiga story nyingi sana. I hope utakuwa umeenjoy. Hapa ni Q exclusive ya QTV Tanzania. Naitwa Kudra Kaiza na behind the camera alikuwa mtu mzima Kido.